Na hapa kipekee tumpongeze sana mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji. Mimi nimekaa katika medani za kifootball muda kidogo, na najua na nyinyi mnajua nimeshakaa na viongozi wengi. Miongoni mwa wenye viti wenye busara, hikma na fikra pana ni Dr. Mshindo Msolla. Ana uelewa wa football katika level ambayo si wenye viti wengi wanayo, kwa sababu ya historia yake na mchezo huu murua kabisa, na ana ukomavu wa kifikra na anajua majukumu yake. Yeye na kamati yake ya utendaji kwa kushirikiana kwa karibu zaidi na Ghalib Said Mohamed pamoja na timu yake ya GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji Hersi Said, hawa kwa pamoja wamefanya kazi kubwa sana kuwapa furaha wananchi. Juzi kuna mmoja bana, mbona Dr. Msolla sijamuona kwenye basi la wazi? Nyie duniani mshawahi kumuona rais gani wa taasisi wa klabu au mwenyekiti wa klabu naye kwenye basi la wazi? Nataka baadaye maka angepanda mule wakisema hii Yanga wamefanya kituko, wamweka mwenyekiti mule. He? Halafu nyinyi bahati mbaya wengi hamkuwa kwenye basi. Labda watu wa Azam kama partners wetu walipanda kurekodi ya matukio kama walipanda. Mule ndani basi ile na gorofa ujue. Sasa nyinyi mnaona pale wa juu, mule chini mtipo wa wachezaji. Mimi nimetoka hoi. Kuja mchezaji kavua shati akupiga ngumi kwa furaha, huyu akuzomea, huyu akushangilia, huyu. He? Watu wana vibe mule ndani, ukamweke Dr. Msolla mule. He? Mnataka mtucheke baadaye, sio? Hatuwezi kufanya kosa hilo. Tunajua nini tunachokifanya. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa na kamati yake ya utendaji, wanakaribia kumaliza muda wao, lakini tutawashukuru zaidi wakati wa mkutano mkuu. Lakini waombe wana Yanga, Dr. Msolla anahitaji zaidi ya heshima ambayo tunataka kumpa. Yaani tutafute namna ya anapoondoka madarakani aone kwamba nilichokifanya katika miaka yangu ya uongozi kina recognition kutoka kwa klabu hii, na ndicho tunachokitarajia. Anamaliza muda wake na kamati yake wakiwa wameshinda ngao ya jamii, wameshinda ubingwa wa ligi kuu. Mungu akiwajalia wanaenda kumaliza unbeaten. Mungu akiwajalia wanaenda kushinda FA. Unataka nini? Hongereni sana Dr. Msolla na timu yako nzima, kamati ya utendaji, lakini pia
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.